Tu akikiuka kile ambacho vijana wenzake wanamwamini, amebeba dhamana yao, basi tayari amewaangusha vijana wengine, na ndio maana unaona wanafanya kazi kila uchao katika hali ya uadilifu na hali kubwa ya utendaji kazi kila siku.
Okay. Katika miongoni mwa maoni ambayo umeyataja ni pamoja na kuhusu vijana kushirikishwa katika masuala ya chaguzi, hasa kuchaguliwa, ikiwemo ile la umri wa kushuka umri miaka 30 mpaka 35 pale mtu apate sifa ya kuchaguliwa pengine kwenye nafasi za juu kabisa. Tumefikia hatua ya kuamini vijana na hatimaye kuwapa nafasi pengine kugombea katika nafasi za juu kwa umri huo.
Urais na nafasi zingine, kila nafasi, yani swala sio umri. Swala ili upate nafasi hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinatakiwa wananchi wanakupima, kwa sababu mwisho wa siku tutakupa nafasi lakini mwisho wa siku wananchi, ndio maana umeona hata kwenye kwa sababu nchi yetu ni kidemokrasia, wanaoingia kwenye ule ushindani wa ile nafasi huwa ni wengi, lakini wanaofanya maamuzi ni wananchi, kwa sababu wanakupima si tu kwa umri. Kwamba umri wako ndio itakuwa kigezo cha kwanza. Umri kweli itakuwa ni kigezo cha kwanza, lakini kuna mengi ambayo wanayangalia. Kwanza uadilifu, uaminifu wako, namna ambavyo kwamba ile nafasi unavyoenda kuibeba, maana yake umeenda kubeba mamilioni ya watu, maelfu ya watu. Sasa leo hii utapoenda kufanya maamuzi, kama tutampata mwakilishi ambaye si sahihi, bila kujali umri wake, ni mzee, ni kijana, ni mwanamke, ni mwanaume, ni mtu ambaye ana hali ya ulemavu au ni mtu ambaye hana ulemavu. Yani sisi tunachokitaka ni ule uwakilishi uliokuwa makini na thabiti. Ndio maana wananchi wanafanya maamuzi, na mwisho wa siku yule ambaye anaona wanamstahiki basi wanampigia kura na wanampa ile ridhaa ya kuwaongoza wao kama wananchi. Kwa hiyo vijana, niendelee kutoa wito kwao kwamba kuwaambia na kuwakumbusha kwamba lazima wakumbuke kwamba kuchaguliwa kwa kupitia kigezo cha umri ni jambo la kawaida au ni jambo la kikatiba au ni jambo ambalo ni la kwanza, lakini hatutopimwa kwa kupitia hayo. Ndio maana nimekwisha kusema mara ya kwanza nikasema hata wale ambao wameingiwa kwenye nafasi hizo kwa kuaminiwa, kwa kuchaguliwa au kwa kuteuliwa, lazima wakumbuke kwamba si kigezo cha umri peke yake au kigezo cha ukijana peke yake. Kuna mengi ambayo yanafanyaje, yanawabeba, kwamba kwanza ni uadilifu, ili mwisho wa siku wale ambao unawakilisha waamini kabisa kweli huyu mtu ukimweka huyu na huyu, kweli huyu ana sifa stahiki ya kuendelea kushika hiyo nafasi ambayo anafanya anaiongoza.
Tukirejea 2020 kwenye uchaguzi mkuu pale, hamasa ya vijana kushiriki kuchagua na pengine kuchaguliwa, na mpaka sasa ni miaka takribani 4, tunaenda mwaka wa 5. Tumepiga hatua kwa hiyo hamasa ya vijana.
Kwa hamasa ya vijana kwa uchaguzi wa 2020 haukuwa mkubwa sana, ingawa wengi walijitokeza kwenye kuchaguliwa kuliko kwenye kuchagua, kwa sababu nafikiri na hii ndio moja pia maoni ambayo wengi walijaribu kushauri kwenye hii miswada mitatu, hasa kwenye sheria ya tume ya uchaguzi, wakiomba tume ya uchaguzi iongeze hamasa ya kuweza kuwahamasisha wapiga kura wajitokeze kwa wingi, tofauti na miaka ya nyuma ambavyo walikuwa wanafanya hasa 2020. Kwa hiyo vijana wengi walijitokeza, na ndio maana hata bunge la mwaka huu, bunge la 12, umeona kwamba vijana wengi ambao wameshiriki wengi wako kwenye nafasi mbalimbali ya uwakilishi kama wabunge, lakini pia hata kwenye nafasi za waziri. Tunaye Mheshimiwa Mavunde kutoka hapa Dodoma, ni kijana ambaye ni kijana. Ukiangalia Mheshimiwa Jerry Silaa ni waziri wa ardhi, ni kijana. Tunaye Mheshimiwa Juma Ulega ni kijana. Tunaye Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete ni kijana. Kwa hiyo vijana wengi bado wapo. Kwa hiyo walijitokeza kwenye nafasi 2020 walikuwa ni wengi, na ndio maana ukiangalia hata baraza la mawaziri limewakilishwa wengi na vijana kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo vijana wapo wanaendelea kuaminiwa kwa kiasi kikubwa. Vijana wengi walipoibuka baada ya vuguvugu la kina Zitto Kabwe, lakini Halima Mdee, kina Mnyika kipindi kile, kwa hiyo iliwaibua vijana wengi na wakaona kwamba kila mmoja anatamani kuingia kwenye siasa, ambapo mara kwanza walikuwa hawaoni. Kwa hiyo baada ya ile 2005, 2010 wengi wakaanza kuona kwamba kuna hali, lakini baadaye tena wakadiria wakasema kwani kuchukua tushapata wawakilishi wanatosha. Lakini sasa ile vuguvugu tena imefanyaje? Inaanza tena faje kurudi. Na baada ya kwamba sasa kwanza tayari kumekuwa kila mmoja amepata elimu na kila mtu amesoma. Kwa hiyo kila mmoja anafahamu Thamani na heshima ya kuwa mwakilishi kwenye eneo husika, lakini thamani ya kuchaguliwa. Kila mmoja anatamani kwamba nikishachaguliwa mimi tayari kuna kitu fulani. Kwa hiyo kila mmoja anakuwa na ndoto zake, na ile prestige ambayo tunasema, ile heshima ambayo mtu anaipata kwamba kuitwa mheshimiwa, ya hata kama bila kujua kuitwa kupata chochote, lakini kule mheshimiwa anaona kwamba na mimi ni mheshimiwa. Kwa hiyo na mimi familia yangu, na wengi wakuta vijana wa mjini wao wanasema kwamba sasa mimi baba yangu hakuwa hata mwakilishi wa sehemu yoyote, hata mimi mpaka nifariki shehe. Kwa hiyo ukuta hata mimi niitwe mheshimiwa, kwa angalau kwenye ukoo wetu tuweke. Kwa nafikiri ile pia japokuwa ni katika hali ya utani, lakini nadhani ina maana kwamba kijana kusema kwamba na mimi kwenye heshima, kwenye familia yetu tuweke heshima.
Ndio.
Lakini pia la mwisho niseme ni baada ya kuwa na ule uhuru wa kidemokrasia, kukua kwa demokrasia, kwa sababu tunaposema haya yote yametokana kwamba mara ya kwanza kulikuwa kunaonekana masuala ya kisiasa ni ya mabwanyenye pekee yake, watu wenye fedha, lakini kipindi hiki hata mtu ambaye hana fedha ana uwezo wa kushiriki kwenye kufanya uchaguzi. Kwa hiyo kile kitendo kimewafanya vijana kuona kwamba hata mimi ambaye sina fedha naweza kushiriki, na ndio maana mwitikio umekuwa ni mkubwa tofauti na mara ya kwanza watu walikuwa wanaamini kwamba ili ushiriki siasa lazima uwe na pesa, lakini kwa kuwa mtu hana pesa, ni takwa lake la kikatiba kwa haki ya kuchagua kuchaguliwa, ndio imewaongezea ari na morali ya vijana kutamani kuingia kwenye siasa kwa kiasi kikubwa.
Lakini Bwana Masudi, unakumbuka vizuri 2020 Rais wa awamu ya tano Mheshimiwa John Pombe Magufuli aliwahi kusema vijana waache kuwa na tamaa, na tulikuwa tukielekea kwenye huo uchaguzi mkuu, watu wanarudi majimboni kwenda kupitapita kule kuona nafasi ya kuweza kuchaguliwa.
Naam. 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 Naam.
Wengine walikuwa wanaacha kazi zao za kitaaluma kabisa wanakwenda huko. Hii ni kwamba ilikuwa ni kiu ya kutaka kutumika ama kuna kitu kingine ambacho kilikuwa kinaonekana kinafuatwa zaidi?
Na ndio maana nilizungumza mara kwanza kabisa nikasema hivi, mbali na takwa la kikatiba kuchaguliwa, wananchi hawakuangalii kwa namna ya kijana au kwa namna ya mtu ulivyo. Kuna mengi ambao wanakupima, yakiwemo uadilifu. Yaani uadilifu ndio kitu cha kwanza ambacho wanakiangalia. Ndio maana unakuta kwenye tunatupwa wote, ni kama vile mpira unatupwa pale gombania goli, yupi sasa yoyote atakaye nani. Lakini hapa wananchi wanachuja. Wameshaona kwamba hapana, lazima huyu ni mwakilishi wetu na yale anaenda kuyafanya ni kwa niaba yetu. Kwa maamuzi atakayoyafanya, hata alichokizungumza ni kwa niaba yetu. Kwa hiyo hatukuangalii kwa muonekano wako, hatukuangalii kwa fedha zako, hatukuangalii kwa kitu chochote. Tunachokuangalia ni ule uwakilishi kuwa makini na bora, uadilifu cha kwanza. Kwa hiyo ndio maana unaweza kuta kuna sehemu nyingine ni kijana ameaminiwa, ni mtu mzima ameaminiwa. Kwa hiyo maana yake nini? Haimaanishi alipokuwa kijana kulikuwa mna wazee, kulikuwa wazee, lakini ameaminiwa kwa sababu wameona kwamba huyu ana uadilifu wa kutosha kwetu sisi kama wananchi wa sehemu fulani, anaweza kutufaa. Sehemu fulani amepitisha ni mzee, haimaanishi kwamba vijana kulikuwa hakuna, hapana, alikuwepo. Aona huyu anatufaa. Walipoenda sehemu fulani akamwakilisha akateuliwa mwanamke, haimaanishi kwamba wanaume walikuwa hamna. Maana yake kile wananchi ndio anakupima, ndio maana wanapata haki. Kwa hiyo hata Mheshimiwa hayati Magufuli anazungumza vile, maana yake ni kwamba aliona kwamba ni kweli hawa watu wote wanatamani kuingia kwenye siasa kweli, wanatamani kwamba mtu anaacha kazi kabisa yenye thamani na heshima, anaiacha aliyosomea, anaenda kufanya.
Aliyosomea
Maana yake huyu kuna kitu cha ziada ambacho anaenda kukitafuta, akiamini kwamba nikienda kule naenda kutafuta utajiri. Lakini kuna siasa hakuna utajiri. Siasa ni uwakilishi wa wananchi. Siasa upati kitu, siasa unaenda kuwasemea, kuhangaika. Yaani ukiangalia kazi ambayo na majukumu ambayo anawabeba huyu mwakilishi wa wananchi ni kubwa sana kuliko ambayo unayofanya wewe. Kwa mfano sasa hivi baada ya muda kadhaa utaondoka, lakini sasa hivi mwakilishi yoyote awe kuanzia ngazi ya serikali ya mtaa, serikali ya mtaa kwa mfano, maana yake ni kwamba mgeni yote akifika lazima afike nyumbani kwake mwenyekiti.
ndio
Lakini akikosa makazi katika ile sehemu ataenda kulazwa kwa mwenyekiti. Akikosa chakula kifanyaje atapelekwa kwa mwenyekiti. Wakigombana mgogoro wa kifamilia ataenda kujisalimisha.
ndio kujisalimisha pale.
Kwa hiyo unaona mzigo wa mzigo alikuwa nao. Lakini diwani akiingia kila shughuli yoyote kwenye kata, yoyote inatokea, iwe ya kijamii, iwe ya msiba, iwe ya nini, watamfuata diwani wakiamini ana pesa.
Ndio.
Ukiwa mbunge, ukiwa juu jimboni, utaamini watu wanaamini kwamba una pesa, kwamba mtu ameuguza mzazi wake, na ukiangalia ni jambo la msingi. Sasa nani mkombozi wake? Anaamini wewe ndio, kwa wewe ni mwakilishi wake, anaamini utaweza kumuokoa. Kwa hiyo unaona kwamba hata kile kifungu kidogo ulichokuwa nacho ni mzigo. Ndio maana baba wa taifa alizungumza Ikulu ni sehemu patakatifu, lakini Ikulu sio kila mtu anapakimbilia. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ni sehemu ni nzito. Ndio maana unaona watu wengi wanajaribu kuingia kule wakiamini kuna kitu wanachokipata, lakini kule hakuna maslahi yoyote ambayo zaidi ni mzigo. Lakini kwanza uwe na wito. Kwa wote wanaenda kule lazima uwe una wito na uadilifu. Jipime kwanza kabla ya kuona kwamba mimi nataka kuwa mwakilishi. Jipime ukiona unatosha. Na wengine walikuwa wafikiri tu hatua ya kujipima, wanachaguliwa, wanateuliwa na watu, bwana wewe kwa hapo ulipofikia unatufaa kutuwakilisha. Wanaenda kuchukulia fomu, wanakuletea. Huo ndio uadilifu na ndio dhana nzima ya uongozi.
Sawa sawa. Muda wangu nakimbia. Kwa kuhitimisha, labda ungependa kumwambia nini kijana ambaye anakusikiliza hapa? Naona nimeanza kugongewa mlango hapa.
Niwaambie tu vijana wenzangu tuendelee kudumisha amani yetu, lakini pia tusiumbishwe na upepo wote wa kisiasa. Sisi tustiki katika misingi ya katiba na sheria. Wote tunaongozwa na katiba na sheria. Hii ndio dhana mama ambayo inatuongoza sisi, katiba. Kwa hiyo kupitia katiba yetu ndio inatupa haki zima za kila mmoja. Tuheshimu sheria zetu, na hii ndio inatupa haki yetu ya kuchagua na kuchaguliwa na kufanya yote ambayo tunataka kuyafanya kama vijana katika demokrasia na masuala ya kisiasa kwa ujumla.
Okay, nakushukuru sana.
Asante sana.
Ndivyo tunahitimisha.